Tumezungumzia kuhusu development ya Songwe. Tunataka nchi mbili hizi tuangalie cost analysis ya productions ya megawatts zitakazopatikana kwenye Songwe Basin ambazo ziko almost 180 megawatts. Cost iko juu kidogo, ni dola 577,000 USA dola. Ninafikiri tukikaa pamoja kati ya nchi hizi mbili tunaweza hizo cost zikashuka chini, kwa sababu tuna experience ya kujenga Nyerere Dam ambayo inatoa megawatts 2115, na ninafahamu Malawi kuna tatizo kubwa la power, mahitaji yao ni zaidi ya megawatts 400, lakini yanayokuwa produced ni 380, lakini wakati wa jua, yani dry season, huwa inashuka production mpaka 180. Sisi Tanzania, kwa sababu hivi karibuni tutakuwa na megawatts zaidi ya 5,000, tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba zingine tunaweza tukawapa pia Malawi, wakati tukisubiri development ya Songwe Basin ambayo itatoa 180 ambazo zitagawanywa pia katika nchi hizi mbili. Tunataka tushirikiane kikamilifu, na ushirikiano mzuri ni wa kiuchumi, na hasa kwa sababu watu wetu wote tu wamoja. Tumezungumza pia kuhusu kuongeza kapasiti ya mizigo inayopitia kwenye bandari ya Dar es Salaam na Mtwara. Kwenye mwaka 2015 kapasiti ya mizigo iliyokuwa inapita Tanzania ya Malawi zilikuwa tani 107,000. Mwaka huu zimefika 367,600 hivi, zimeongezeka karibu mara mbili na nusu. Tunataka ziwe nyingi zaidi. Katika mashirikiano haya tuliyonayo kati ya Malawi na Tanzania, biashara ndiyo itakuwa basis kubwa ya kuleta biashara kwa ajili ya watu wa Malawi na kwa ajili ya watu.